رسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الغر الميامين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea kuzisoma habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa katika darsa hii ya sira tulimzungumza babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Abdul Muttalib, babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukiwazungumza watoto wake ambao ni maami zake Bwana Mtume Muhammad na mashangazi zake. Mwisho katika kumzungumza Abdul Muttalib tukasema kuwa Abdul Muttalib kwa pokewa kwake yeye mambo ambayo Qur'ani ilikuja ikaweka na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Miongoni mwa hayo ni alwafa'u bin nadhri, kutekeleza nadhiri, kukataa mtu kuoa maharimu zake, kukata mkono wa aliyeiba mwizi, kukataza kuzikwa watoto wa kike wakiwa wako hai wadogo, kuharamisha kunywa tembo, kuzini, na kuwekea hadi hayo mawili, yani atakayelewa apigwe hadi na atakayezini apigwe hadi. Na Al-Kaaba isifanyiwe tawaf watu wakiwa wako uchi, hawakuvaa nguo, kuitukuza miezi minne mitukufu, akiwa na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeweka dia ya nafsi, yani dia ya mtu atakayeua Fine ya mtu atakayeua kutolewe ngamia 100. Hayo ni katika baadhi ya mambo ambayo yanukuliwa kutoka kwa Abdul Muttalib, babu yake Bwana Mtume Muhammad aliyaweka, na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zikakiri mambo hayo. Tukasema leo twazungumza nadhiri ya Abdul Muttalib, babu yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyoiweka. Kabla ya kusoma ibara za mwenye kitabu hiki Muhammadur Rasulullah cha Muhammad Ridha, tueleze hichi kisa kwa kifupi, kisha tusome hizi ibara tupate faida. Ni kwamba Abdul Muttalib babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alikuwa na mtoto mmoja katika wale watoto tuliowazungumza 16, 10 wanaume na 6 wanawake. Kabla ya kuwapata hao wengine alikuwa ana mtoto mmoja peke yake, naye ni Al-Harith. Katika watoto hao wa kwanza wao ni Al-Harith, na alikuwa yuko yeye peke yake. Al-Harith akiwa ni mmoja katika maami zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na bado hajapata mtoto mwingine yoyote. Yani Abdul Muttalib amezaa mtoto anayeitwa Al-Harith, bado hajapata watoto wengine. Ukiwatizama wale a'mamu Rasulillah, utapata kuna Abdullahi, kuna Az-Zubair, kuna Al-Abbas na Dhirar, kuna na Abu Lahab, kuna na Al-Harith, na wale wanawake sita kina Safia na Ummu Hakimu al-Bayda na Atika na Umaima na Arwa na Barra. Sasa kabla ya kupatikana hao alikuwa ana mmoja peke yake ambaye ni Al-Harith. Wakati wa jahilia, haswa katika kisa cha kukifukua ama kukichimba kisima cha maji ya Zamzam, Abdul Muttalib alipata mitihani mikubwa sana. Na katika mitihani aliyoipata ni Makureshi kutaka kumsonga na hakuna mwenye kumtetea isipokuwa ni yeye na mwanawe mmoja peke yake Al-Harith. Wakati hono ndipo alipoweka nadhiri kwa kuitemka kwamba nikipata watoto 10 kama huyu, yani huyu mmoja nikapata wengine 9 wakafika 10, basi nitamchinja mmoja katika wao lillahi, kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndio nadhiri ambayo aliiweka Abdul Muttalib. Ikapita muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku watoto 10 kuanzia Al-Harith na hao wengine, na ikawa mdogo wao katika hao 10 wanaume ni Abdullahi. Na Abdullahi akawa ni mtoto ambaye apendekeza zaidi kwa babake, yani apendekeza zaidi kwa Abdul Muttalib. Katika suala la kuitekeleza nadhiri, ikawa kura imemshukia Abdullahi mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, ikawa kura imeangukia Abdullahi ndiye ambaye atatekelezewa nadhiri ya kutindwa na babake. Wakasimama wenye kusimama Makuraishi na mabinti zake Abdul Muttalib, yani maukhti zake Abdullahi ama mashangazi zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakalikataa hilo, wakamwambia hutolifanya hilo. Katika mvutano wa mazungumzo ikawa ni kuendewa mjuzi ambaye atalitatua suala hilo, na akatoa hukumu ya kwamba nyinyi fidia ya kukombolewa mtu ni ngamia wangapi? Wakasema ni ngamia 10. Kama basi nendeni na huyu mtoto muweke na ngamia 10, mupige kura.
Kura ikishukia kwa ngamia 10, basi mutinde ngamia 10, mumwache huyo mtoto. Kura ikimwangukia mtoto, basi angezeni tena ngamia 10 wafike 20. Kura ikimwangukia mtoto, ongeze tena ngamia 10, mpaka mufikie wakati kura iangukie kwa ngamia. Pale kura itakapoangukia kwa ngamia, basi mujue kwamba Mola wenu ameridhika na hilo mnalotaka kulifanya. Ikaenda akawekwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ngamia 10. Kukashuka kura mara ya kwanza ikamwangukia Abdullah, kukaongezwa ngamia 10 ikawa na 20, kura ikamwangukia Abdullah, ikaongezwa wakafika ngamia 30, kura ikamwangukia Abdullah, ikaongezwa ikafika ngamia 40, kura ikamwangukia Abdullah, ngamia 50 kwa Abdullah, 60 Abdullah, 70 Abdullah, mpaka walipofika ngamia 100. Yani 10 10 10 10 mpaka wakafika ngamia 100. Ikipigwa kura wakati wa ngamia 100, ikawa kura yaangukia kwa ngamia. Abdul Muttalib akasema hapana, pigeni tena kura. Kapigwa tena kura, kura ikaangukia kwa ngamia. Sema hapana, hebu pigeni tena mara tatu tulihakikishe. Kipigwa mara tatu ikaangukia kwa ngamia 100. Ndio kukatekelezwa ama akatekeleza nadhiri ya kuwatinda ngamia 100, ikiwa ni badala ya kutindwa nani? Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi Abdullah na nadhiri hiyo iliyowekwa na babake asichinjwe, wakachinjwa ngamia 100 badali yake, ili Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam apatikane kuja duniani, kwa sababu ile nur ilikuwa tayari ishaingia katika mgongo wa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib babake, baada ya kutekeleza nadhiri hiyo ya kutinda ngamia 100 kama fidia yake, walipotoka hapo wakapita kwa mwanamke mraatu min al-Khuzaiya, kama tutakavyosoma insha Allah taala. Kabla ya kusoma hizo ibara, yule mwanamke akamwita Abdullah, akawa amuona uso wake umemetuka nuru, yani wang'ara. Badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa ibnihi Abdullah, yani nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ikawa yapita katika migongo ya mababa zake na ikafika mpaka kwa Sayyidina Abdul Muttalib, na ikatoka kwa Abdul Muttalib ikaingia nuru ya Bwana Mtume Muhammad kwa babake mzazi Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa kwa ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad, waambiwa katika mji wa Makka, katika jamii ya Kiquraishi, kulikuwa hakuna mtu mzuri wakati hono zaidi ya Sayyidina Abdullah. Yule mwanamke akamwita akamwambia Abdullah, wale ngamia 100 waliotindwa kwa ajili yako niko tayari kukupatia wote, nalotaka jambo moja tu, ulale na mimi usiku huno. Sayyidina Abdullah akamwambia, amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla fastabinahu fakaifa bil amri alladhi tabghinahu yahmi alkarimu irdahu wa dinahu. Kwa ufupi wa mazungumzo ni kwamba hayo unayoyataka mimi siwezi kuyafanya. Kwa hivyo tunachokisoma leo ni nadhri ya Abdullah ya Abdul Muttalib jaddi Nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema Muhammad Ridha katika kitabu hiki Muhammadur Rasulullah, kana Abdul Muttalib nadhara hina laqiya min Quraish al'anata fi hafri bi'ri Zamzam la in wulida lahu asharatu nafarin wa balaghu ma'ahu hatta yamna'uhu la yanharanna ahadahum 'inda al-ka'bati lillahi ta'ala. Akwambia kana Abdul Muttalib, alikuwa Abdul Muttalib nadhara, ameweka nadhiri hina laqiya min Quraish al'anata, wakati alipopata misukosuko tabu. Al'anata ni shida, alipopata tabu mazito kutoka kwa Makureishi, fi hafri bi'ri Zamzam, katika kukifukua kisima cha Zamzam, akaweka nadhiri gani? La in wulida lahu ashara, wakati atakapopata watoto 10, asharata nafar, wabalaghu ma'ahu, wakakua na wakawa pamoja na yeye, hatta yamna'uhu, ili wapate kumtetea. La yanharanna ahadahum 'inda al-Ka'ba lillahi ta'ala, atamtinda mmoja wao mbele ya al-Kaaba lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mwenye kitabu akwambia walam yakun lahu waladun illa al-Haritha, na wakati huo ilikuwa hana mtoto isipokuwa ni Al-Harith, ambaye tumesema Al-Harith alikuwa ni yeye peke yake katika wanaume kwa mama. Mamake alikuwa aitwa Safia min Bani Amir bin Sa'sa'a. Mamake Al-Harith akiitwa Safia. Hawa wengine mama yao ni wengine, kuna Lubna Al-Khuzaiya, kuna Hala binti Wahab, lakini Al-Harith alikuwa katika wanaume ni peke yake, mamake ni Safia, na ndiye mtoto aliyekuweko peke yake. Wenye kuzungumza katika kisa hiki Muhammad Ridha akwambia waqad irtaba ba'dhum fi hikayati hadha an-nadhr, na wamefanya shaka baadhi ya wanazuoni wa tarikh katika kuizungumza nadhiri hii. Asema lakinna la nara manduha an dhikriha, tuona hakuna budi kukitaja kisa hiki liannaha waradat fi ummahati kutubi tarikh, kwani kisa hiki kuhusu hii nadhiri imepokewa katika vitabu vya tarikh allati istaqaina minha, ambazo tumeteka katika vitabu hivyo. Faqad rawaha Ibn Ishaq wa naqalaha at-Tabari wa Ibn al-Athir wa Ibn Sa'd fi tabaqatihi. Katika ulama wa tarikh wakubwa wakubwa ummahat kutubi tarikh, mfano wa al-Imam Ibn Ishaq, mfano wa al-Imam at-Tabari, mfano wa al-Imam Ibn Athir, mfano wa al-Imam Ibn Sa'd katika tabaqat Ibn Sa'd amekitaja kisa hiki. Sasa kwa nini tuwe na shaka kukizungumza? Kwa hivyo hakuna shaka kizungumzo kisa kama hiki cha utekelezaji ama cha uwekaji wa nadhiri ya Abdul Muttalib katika kumtinda mmoja katika wanawe 10 atakapowapata. Asema walamma balagha auladu Abdul Muttalib 10 wa arafa annahum sayamna'unahu akhbarahum binadhrihi faata'uhu. Walipofika watoto wa Abdul Muttalib 10, wa arafa, na akajua annahum, kuwa hao wanawe 10, sayamna'unahu, watamtetea, yani kukitokea fidhuli kutoka katika Makureishi yoyote atakayekuja, hao watoto wangu 10 watasimama na mimi. Na yeye nadhiri yake aliyoweka ni kwamba nikipata watoto 10 wafikie hadi ya kuweza kunitetea, nitamchinja mmoja wao. Sasa madamu washafika kiasi hiki, yani idadi ya watoto 10, na wako tayari katika alman'i, katika utetezi, akhbarahum binadhrihi, aliwapasha habari kuhusu nadhiri yake. Faata'uhu, wote wakamsikiliza baba yao. Waqalu, na wakasema, kaifa nasna'u, tufanyeje? Qala ya'khudhu kullu rajulin minkum qidhan thumma yaktub fihi ismahu, kila mmoja achukue kikaratasi ama chombo cha kupigia kura aandike jina lake ndani. Fafa'alu, wakafanya. Wa atauhu bilqidah, ama wa atauhu bilqaddahi, yule mwenye kupiga zile kura wakampelekea. Fadakhalu ala Hubal, masanamu waliokuweko mmoja wao ama mkubwa wao ni Hubal. Wakaingia katika sanamu hilo ambaye alikuweko fi jawfi al-Kaaba, ndani ya al-Kaaba. Wakana a'dhamu asnamihim, alikuwa ndiye mkubwa katika masanamu zao. Wa huwa ala bi'rin yajma'u fihi ma yuhda ila al-Kaaba, hali ya kuwa wakati huo yeye yuko katika kisima cha Zamzam akikusanya zile hadia zinazoletwa katika al-Kaaba. Faqala Abdul Muttalib li sahibi al-Qidah, ama li sahibi al-Qaddah, Abdul Muttalib akamwambia yule mpigaji kura, yule mwenye kusimamia, idrib ala buniya haula ala baniya haulai biqidahihim hadhihi wa akhbirahu binadhrihi alladhi nadhara. Akamwambia yule mpigaji kura, piga hivi vikaratasi ama hivi vikadi vya kupiga kura kwa watoto wangu hawa, na akamwelezea ile nadhiri kuhusu nadhiri yenyewe nadhiri gani. Akwambia wakana Abdullahi asghara ikhwatihi wa ahabbahum ila abihi. Abdullah alikuwa ni mdogo zaidi katika ndugu zake na ndiye aliyekuwa mtoto anayependekeza zaidi kwa babake. Falamma akhadha sahibu alqidah yadrib, yule mwenye kumpigaji kura alipokuwa anza kupiga kura, kama Abdul Muttalib yad'u Allah ta'ala. Abdul Muttalib Akasimama akawa anyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma daraba sahibu alqidah fakharaja qadaha Abdul Muttalib, fakharaja qadhu Abdullah. Ule mpigaji kura alipopiga ikatoka kura ya Abdullah. Faakhadha Abdul Muttalib biyadihi, pale pale Abdul Muttalib akaushika mkono wa Abdullah mwanawe mdogo zaidi anayependekeza zaidi kuliko wengine kwake yeye, madamu kura imetoka kwake yeye ndiye wa kutindwa. Aqbala ila Isafin wa Naila, akaenda Abdul Muttalib mpaka kwa masanamu hawa wawili Isaf na Naila, akamwambia wa huma sanamani alladhani yanharu an-nasu indahuma, hao ni masanamu wawili ambao wenyewe walikuwa wakiwa na vitindo vao wakienda kwa hao masanamu wawili. Wakati alipokuwa ataka kulifanya hilo, faqamat Quraishun, Maqureish wakasimama, min andiyatiha faqalu, pale walipo katika kumbi zao wakawamwambia, ama katika vikundi vao, katika vikao vao, wakawamwambia Abdul Muttalib, madha turidu an tasnaa, watakufanya nini? Qala adhbahuhu, kwamba nataka kumtinda huyu. Faqalat Quraish wa banuhu, Maqureishi na wanawe Abdul Muttalib tisia waliobakia, ama 15 waliobakia, tisia wanaume na 6 wanawake, wakamwambia wallahi la nad'uka tadhbahuhu abadan hatta tu'dhira fihi, hatutokubali tukuache umtinde mpaka umtolee udhuru, yani umtafutie ndiye ya kumuokoa. Ikikosekana njia kabisa hapo tutakuachilia, lakini hivi hivi tu uende ukafanye, la hasha wakal. Wala in fa'alta hadha, na ikiwa utakuwa na israri, yani ukakamavu kukataa ila ulifanya hili, basi elewa litakalofuata ni hili, la yazalu rajulu minna yati bibnihi hatta yadhbahahu, na sisi ambao tuko nyuma yako kila mmoja atamtukua mwanawe aje afanye kama hili unalolifanya wewe. Faqala lahu al-Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum, Al-Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum akamwambia wallahi la tadhbahu hatta ta'dhira fihi fa in kana fida'uhu bi amwalina fadainahu, siwezi kukuacha utekeleze hilo. Ikiwa kombozi yake huyu kumkomboa ni kwa mali yetu, tutatoa mali tukupatie. Waqalat Quraish wa banuhu, Maqureish na wanao wakamwambia la taf'alu, usifanye bwana. Wantaliq ila kahina, nenda kwa yule kahina ambaye atoa habari kuhusu jambo likiwa kama hilo lifanywe ni vipi ama kufanywe nini badali yake. Bilhijri, ambaye alikuwa yuko katika hijri. Fasalha, nenda ukamuulize. Fa in amaratka bidhabhihi dhabahtahu, akikuamrisha umtinde Abdullah utamtinda. Wa in amaratka bimalika walahu fihi faraj qabiltahu, na akikuamrisha utoe mali yako na kwa hilo kwake yeye, kwa Abdullah itakuwa ndio faraji yake, basi utakubali hilo. Yani atakalo kuambia, ikiwa ni kumtinda sawa, ikiwa ni kumtolea fidia utakubali. Akalikubali hilo Abdul Muttalib. Fantalaqu hatta atauha bi Khaybara, wakamwendea mpaka hapo Khaybara. Faqassa alaiha Abdul Muttalib khabarahu, Abdul Muttalib akamwalizia kuhusu habari zake. Faqalat lahum, akamwambia, akawaambia irji'u al-yawm hatta yatiyani tabi'i fa as'alahu, nendeni mpaka anijie mimi mtu wangu anaenelezea habari ili nipate kumuuliza. Zamani walikuwa wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lisam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, walikuwa wakiwatumia majini katika kuwaletea habari kutoka mbinguni. Ilipofika wakati wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, mlango wao ulifungwa, na hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo huyu mwanamke akamwambia nendeni mpaka tabi'i yule anayenifuata mimi ama mfuasi wangu anijie nipate kumuuliza. Faraja'u anha, wakaenda zao. Thumma ghadau alaiha faqalat, wakamwendea katika siku waliowagana.
Ule mwanamke akawaambia, naam qad jaani alkhabaru fakam diyatu rajuli indakum, habari tayari ishanijia mimi, yani nishajua nifanye lipi, nishajua utatuzi wa kuutatua. Suala na wauliza, dia ya mtu katika nyinyi hutolewa ngamia wangapi? Yani ikiwa mtu ameua, nyinyi katika Makureishi jamii yenu kwa sasa kuna fidia gani mwatoa? Qalu, wakasema asharatun min al-ibli, ni ngamia 10. Wakanat kadhalika, ilikuwa ndivyo ilivyo. Qalat, yule mwanamke akawaambia, irji'u ila biladikum wa qarribu asharan min al-ibli, nendani kwenu mji wenu wa Makka na muwatoe muwakurubishe ngamia 10, wadhribu alaiha wa alaihi bilqidah, yani muwapigie kura kati ya ngamia 10 na kati ya huyu Abdullah mwenye kutindwa. Fa in kharaja ala sahibikum, fa in kharaja ala sahibikum, ikiwa kura itamwangukia huyu mtu wenu wa kutindwa, basi mustekeleze. Fazidu fil ibli asharan, wale ngamia 10 muongeze tena 10 wengine. Thumma dhribu aidan hatta yarda rabbukum, mpaka Mola wenu aridhike, bimaana mpaka kura iangukie kwa ngamia. Wa in kharajat ala al-ibli, wa illa kura mkipiga ikaangukia kwa ngamia, fanharuha, basi pale pale watindeni wale ngamia. Faqad radhiya rabbukum wa naja sahibukum, wakati hono itakuwa Mola wenu ameridhika na nyinyi na mtu wenu huyu itakuwa ameokoka. Usema ulama wa tarikh kama anavyosema mwenye kitabu, fakharaju hatta atau makkata, wakatoka mpaka wakafika Makka. Thumma qarrabu Abdallahi, wakamleta Abdullahi karibu babake bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa ashara min al-ibli, na ngamia 10. Fakharajat alqidahu ala Abdillah, mara ya kwanza kura ilipopigwa ikatoka kwa Abdullah. Fazadu asharan, wakaongeza ngamia 10 wakafika 20. Fakharajat alqidahu ala Abdillah, kura ikatoka kwa Abdullah. Akwambia fama barihu yaziduna asharan wa takhruju alqidahu ala Abdillah hatta balagat aliblu mi'a. Hawakuacha, fama barihu, hawakuacha yaziduna asharan, wakizidisha 10 10 10, na kila wakizidisha 10 ile kura yatoka kwa Abdullah mpaka ngamia walipofika 100. Walipofika ngamia 100, thumma dhuribat, ikapigwa tena kura, fa kharajat alqidahu ala alibli, kura ikatoka kwa ngamia. Faqala man hadara, wakasema wale waliohudhuria waliokuweko, qad radhiya rabbuka ya Abdul Muttalib, e Abdul Muttalib, waona mambo haya tayari Mola wako asharidhika. Faqala Abdul Muttalib, Sayyidina Abdul Muttalib akawaambia, la wallah hatta adriba thalatha marrat, siwezi kulikubali hili kirahisi rahisi, hii kura tuiregelee mpaka mara tatu. Fadharabu thalathan, wakapiga tena kura mara tatu. Kila wakipiga kharajat alqidahu ala alibli, yatoka kwa ngamia, mara tatu kwa ngamia. Fanuhirat, wale ngamia wakatindwa. Thumma turikat la yasuddu anha insanun wala sab'un, wakawatwa wale ngamia ikawa hawakuzuiliwa, yani la yasuddu anha, hawakuzuiliwa kwa kuenda kuwachukua wale ngamia, yani kwa atakaye free, atakao mtu aende akatukue, ikiwa ni wanyama waende wakale, ikiwa ni watu waende wakachukue nyama, hakuna aliyewekewa pingamizi. Yani hakuwekwa mtu kwamba basi wewe ndio utakuwa mwenye kugawanya. Akwambia Muhammad Ridha katika kitabu hiki Muhammadur Rasulullah, inna khuruj alqidahi ala Abdillahi fi kulli marra hatta balaghat aliblu mi'ata min gharaib sadaf, ni katika mambo ya ajabu. Yani huku kutoka kwa kura kwa Abdullahi kila mara mpaka ngamia wakafika 100 ni katika mambo ya ajabu. Walaula muaradatu Quraish wa banihi wa mashuratu alkahina, na lau sikule kukingiwiza kwa Makureishi kulikataa hilo na wanawe Abdul Muttalib na kutoa ushauri ule kahina, basi la dhahaba Abdullah qurbanan linadhri Abdul Muttalib. Abdullah alayhi salam babake bwana Mtume Muhammad angelikuwa ni mwenye kutindwa kutekelezwa nadhiri ya babake. Walakin shaa Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadha aba Muhammadin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda na akataka kumhifadhi babake Bwana Mtume Muhammad hatta yadhhara Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ili mpaka Bwana Mtume Muhammad adhihiri afiki katika dunia hii kwa vile alivyopanga na alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akwambia qad iltajaa Abdul Muttalib ila hadha an-nadhri lamma aradahu Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf fi hafri Zamzam wa adhahu. Kwa nini Sayyidina Abdul Muttalib aweke nadhiri hiyo? Yani sababu ya msingi ni ipi? Akwambia aliweka nadhiri hiyo Abdul Muttalib wakati alipomsimamia yeye bwana mmoja anaitwa Adi ibn Nawfal ibn Abd Manaf katika kukichimba kisima cha maji ya Zamzam, na akamuudhi. Waqala lahu, akamwambia ya Abdul Muttalib atastatilu alaina wa anta fadhun la walada lak, yani wewe wataka kujikua kwetu sisi na hali ya kuwa huna mwana, wewe huna mtoto. Faqala, akamwambia Abul Qilla tu'iruni, waniaibisha? Yani akamwambia Adi, waniaibisha mimi? Fa wallahi la in atani Allahu 10 min alwalad dhukuran la anharanna ahadahum inda alkaaba, Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 wa kiume basi nitamtinda mmoja wao mbele ya Alkaaba. Hii ndio sababu ya kuweka nadhiri. Kuna nakila katika tarehe kwamba safiha alaihi wa ala ibnihi nasun min Quraish, pana watu katika Makuraishi wakawa wamfanyia maskhara, wakimfanya ni mtu hana maana katika Makuraishi. Wanazauhuma, hao Makuraishi wakawa wavutana na Abdul Muttalib na mwanawe Al-Harith, wakataluhuma, wakapigana na wao. Fashtaddat bidhalika balwahu, hilo likawa zito sana kwake, yani Abdul Muttalib. Wakana ma'ahu waladuhu Al-Harith, alikuwa hana mwana mwingine isipokuwa ni Al-Harith, walam yakul lahu siwahu. Fanadhara dhalika an-nadhr alladhi dhakarnahu, akaweka nadhiri hiyo ambayo tumeitaja, kwamba nikipata wana 10 wa kiume wakakua wakawa watu wa kuweza kusimama na mimi, basi mmoja wao nitamtinda mbele ya Al-Kaaba qurbana lillah. Insarafa Abdul Muttalib baada an nahara al-ibl, kiswa cha nadhiri kimemalizika. Sasa baada ya utekelezaji wa nadhiri, akwambia baada ya utekelezaji wa nadhiri ngamia 100 kuchinjwa badala ya kuchinjwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Fansarafa Abdul Muttalib, akaondoka baada an nahara al-ibla, baada ya kuwachinja yule ngamia, akhidhan biyadi ibnihi Abdullah, hali ya kushika mkono wa mtoto wake Abdullah. Famarra bihi ala imra'atin min bani Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay wa hiya inda al-Kaaba, akapita kwa mwanamke ambaye atokana na Bani Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay, ambaye alikuwa yuko katika maeneo ya Al-Kaaba. Mwanamke mwenyewe katika vitabu vingine wasema akiitwa Fatima, Fatima min Bani Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay. Huyo mwanamke akiwa yuko katika maeneo ya Al-Kaaba. Faqalat lahu, mwanamke huyu akamwambia Abdullah, hina nadharat ila wajhihi, wakati huyu mwanamke alipoutizama uso wa Abdullah na akauona uso wa Abdullah yatalala, yani wamemetoka nur, ikawa ile nur ya Bwana Mtume Muhammad imetoka katika mgongo wa Abdul Muttalib imekwenda katika mgongo wa Sayyidina Abdullah. Alipotizama ila wajhihi, uso wake, akamuuliza aina tadhhabu ya Abdullah, wenda wapi ya Abdullah? Qala ma'a abi, mimi nifuatane na babangu. Qalat laka mithla al-ibli allati nuhirat anka waqa' alayya al'ana, yani akamwambia wale ngamia 100 waliochinjwa kwa ajili yako wewe, mimi nitakupatia wote, lakini ninachokitaka sasa hivi wewe ingia hapa ulale na mimi, yani ufanye kitendo cha mume na mke sasa hivi. Faaba Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib akakataa. Waqal, na akamwambia inna ma'iya abi, mimi nina mlezi wangu babangu, la astati'u khilafahu wala firaqahu, siwezi nikamwacha wala siwezi kumkhalifu, siwezi kumwacha kwa kuwa nifuatane naye, Na siwezi kumkhalifu kwa sababu katika tarehe ya Abdul Muttalib tuambiwa wakati wa Ramadhani alikuwa kana yadhhabu ila ghari Hira, Alikuwa kana gharu Hira, yut'imu almasakin wa yanha 'anil fahsha, sio? Alikuwa akiwakataza watoto wake mabaya. Kwa hivyo mwanawe Abdullah akamwambia, mimi niko na babangu, siwezi kumkhalifu wala siwezi kumwacha. Kwa nini huyu mwanamke amtake? Asema wakana Abdullah ahsan rajulin ru'ya, alikuwa ni mtu mzuri zaidi ambaye alionekana fi Quraish, Wa kana dha iffatin wa samaha. Abdullah walid Rasulillah, babake bwana Mtume Muhammad, alikuwa ni mtu ambaye ana uzuri kisha ana ifa, kujihifadhi na mabaya, na alikuwa ni mtu mwepesi. Mazazi yake Abdullahi yalikuwa ni katika mwaka wa 545 miladi, Katika jumla ya mazungumzo aliyomwambia ni yale maneno tuliyosoma ama zile shairi alizomwambia lamma aradatuhu, huyu mwanamke alipomtaka Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, akamwambia Sayyidina Abdullah kumwambia huyu mwanamke, amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla faastabinahu fakaifa bil amri alladhi tabghinahu yahmi alkarimu irdahu wa dinahu. Mimi kama ni haramu afadhali kufa, na ikiwa ni la halali hili silioni. Vipi jambo hilo unalotaka mimi niweze kulifanya? Yule karimu siku zote yahmi irdhahu wa dinahu, huokoa heshima yake na dini yake. Ikiwa hapa tumemaliza habari za mwenye kitabu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa kana yusallimu alayhi, alikuwa alikimsalimia yeye kullu hajar wa madar fi Makka, kila jiwe na kila dongo, kila mti katika mji wa Makka ilikuwa likimsalimia yeye Bwana Mtume Muhammad, akimwambia salamu alayka ya Rasulullah katika mji wa Makka. Na katika baadhi ya salamu alipokuwa akisalimiwa akiambiwa assalamu alayka ya ibna dhabihaini, amani iwe juu yako mwana wa vitindwa wawili. Yani Bwana Mtume Muhammad lam yunkir dhalik, hakulikanusha hilo. Ibn dhabihain ni kwamba katika silsila ya wazazi wake Bwana Mtume Muhammad ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib ni babake, na yattasil nasabuhu ila Sayyidina Ismail adh-Dhabih. Kwa hivyo Sayyidina Ismail adh-Dhabih babake Ibrahim alitaka kumtinda, wafadainahu bidhibhin adhim, na Abdullah alitaka kutindwa na babake Abdul Muttalib, naye akakombolewa kwa ngamia 100. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad akawaitwa ibn adh-Dhabihain, falam yunkir alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam hakulipinga hilo. Hilo la kwanza. La pili, ibra tunayoipata hapa ni kuwa Abdul Muttalib katika mambo aliyoweka ni kutekeleza nadhiri. Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad ikaweka kwamba kutekeleza nadhiri ni suala la sawa katika Uislamu na ni suala la mtu kujikurubisha, yani apata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu ni kwamba fidia ya mtu aliyeua ni kulipa ngamia 100. Hilo lilipatikana kutokana na yeye Abdul Muttalib. Ngamia walipofika 100 ikawa kura imeangukia kwa ngamia, akatinda ngamia 100. Ikawa Uislamu na Bwana Mtume Muhammad ikaweka sharia ya kwamba atakayeua baada ya kusamehewa na watu walioua, basi lazima atoe ngamia 100. Katika tunayoyapata hapa ni huku kukataa kwa Sayyidina Abdullah kufanya jambo la haramu na yule mwanamke aliyemtaka, Na ndio wenye kutuambia wakatuambia, hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafidhal ilahu karamatan li Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu alihifadhi kwa ajili ya kumkirimu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aliwahifadhi watu gani? Abaahu al-amjad, wazazi wake watukufu. Sauna lismihi, kwa ajili ya kulihifadhi jina lake Bwana Mtume Muhammad. Wazazi wale taraku sifaha, waliwacha ya haramu. Falam yusibuhum aruhu, haikuwapata wao aibu ya haramu. Yeye mwenyewe Mtume asema kharajtu min nikahin la min sifah, mimi nimetokana na nikaha safi, sikutokana na haramu kabisa. Ma waladani shay'un min sifahi aljahiliya, Hakuna ndoa yoyote ya jahilia mimi ilionizaa. Kharajtu min nikah, mimi nimetoka. Lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qattu. Mtume anasema wazazi wangu hawakukutana katika haramu kabisa. Na ndio hii kisa tumalizia hapo kwamba Sayyidina Abdullah baada ya kukombolewa nadhiri kama ile, mwanamke alipomtaka alale na yeye alilikataa. Amma alharamu falmamatu dunahu. Insha Allah taala yanayofuata baada ya hapo, baada ya kusoma hiyo nadhiri ya Abdul Muttalib, masala gani inayofuata? Naam, ziwaju Abdullah. Manake ikiwa amekataa zina akae tu hivi hivi, la, pana masala ya ndoa, kuoa. Alioa vipi na alimuoa mwanamke gani na harusi yake ilikuwa namna gani? Insha Allah taala, kwa asiyekuwa na mke, Mwenyezi Mungu awapatie wake wazuri wenye kuwaridhisha wa halali insha Allah, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Na mabinti zetu insha Allah Mwenyezi Mungu awapatie waume wenye kheri na wao, sio waume vutaji bangi wala miraa wala wasiokuwa na maana, wapatie waume waliokuwa kheri na wao insha Allah, wanaume rijali, yani rijali la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah iqami salah wa ita'i zakah, rijali ambao kwamba yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Na nyinyi insha Allah taala ambao bado hamjaoa na wote ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awapatie wanawake dhati ifa, wenye heshima zao, wale ambao dhati dini, wenye dini zao, sio mwanamke ambaye atakayewatoa roho zenu. Mwenyezi Mungu atubarikie katika darasa hili kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, tuondoshe duniani illa baada ya kushuhudia uso wake na umemetuka nuru. Na kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atukidhie haja zetu, atuwepesishie mambo yetu mazito, atuondoshee aina, hasad, sihri na kila mwenye shari. Mwenyezi Mungu amweke kando na sisi insha Allah taala ya rabbal alamin, na abariki katika mabongo yetu na mimine ilmu na nuru katika vifua vyetu, atujalie sisi na nyinyi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ورسول الله معلمنا